Kwa majina naitwa Saidi Kagomba, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama wa bodaboda na bajaji, lakini vile vile na kaimu taifa. Moja, ndugu waandishi wa habari, sisi kama madereva wa bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, kwanza hatufurahishwi na kitendo cha hii ambayo tunasikia utekaji tekaji. Lakini pili, tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan naye hakufurahishwa na vitendo hivi, ametoa maelekezo kuhusu utekaji tekaji. Tume ambayo imepewa maelekezo hayo kwamba itende haki na kuweza kuelekeza nini kilichofanyika na kina nani wanaofanya mambo hayo. Lakini ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa kwa jambo la kuonekana sisi waendesha bodaboda na bajaji kwamba tarehe 23 ya mwezi huu wa 9 2024 kwamba tutashiriki katika maandamano. La kwanza, waendesha bodaboda na bajaji wa mkoa wa Dar es Salaam na taifa kwa ujumla hatutoshiriki katika maandamano hayo. Na niseme tu, tunu ya amani yetu ni kubwa sana. Leo hii sisi kama wasafirishaji, utakapotokea uvunjifu wa amani, sidhani kama tunaweza tukambeba abiria yoyote wa kuweza kumsafirisha kwenda sehemu nyingine. Lakini pili, tunaweza tukaishi kwa wasiwasi. Tunaona nchi jirani wenzetu wanakuwa wamebeba vigodoro, wana watoto wadogo, wanakwenda. Kwa hiyo unapotokea uvunjifu wa amani, hata mali zako ulizokuwa nazo huwezi ukathamini, huwezi kuondoka na nyumba, huwezi ukakimbia na gari lako, wala huwezi ukakimbia na bodaboda. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa waendesha bodaboda ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tumemuona Mheshimiwa Rais, na nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa jitihada ambazo ameweza kuzichukua, na juzi tena tumeona amewaita makamishna kuwapa maelekezo nini kifanyike. Lakini pili au tatu, Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo ya maridhiano. Kama kuna matatizo au viongozi wa kisiasa au viongozi wa kiserikali waweze kukaa chini na waweze kuangalia jambo gani ambalo linaathiri nchi yetu, jambo gani ambalo hitajiki katika nchi yetu, na wao kama viongozi waweze kukaa na kudiskasi na kuweka hili jambo vizuri ili Watanzania tuweze kuishi kwa amani. Kwa hiyo kwa mafupi haya napenda kumalizia kwamba kwa mahojiano haya natoa wito wangu kwa madereva wote wa bodaboda na bajaji, siku ya tarehe 23 waendelee na utaratibu wao wa kufanya kazi, wasishiriki katika maendeleo yoyote. Na ninahubiri tena, amani katika nchi za Afrika naona zimebaki ni nchi mbili, zilikuwa tatu, tunaona huko. Kwa hiyo tusirudie pale na tusiichezee hata theluthi amani ya tunu ya nchi yetu. Kwa haya machache napenda kutoa maelekezo kwamba vijana wa bodaboda na bajaji tuendelee kufanya shughuli zetu za usafirishaji abiria.
Naitwa Tito Lazaro, ni afisa habari au msemaji wa shirikisho la bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais ametoa hotuba bora sana siku mbili tatu zilizopita, hotuba ambayo kila Mtanzania na imani ameisikiliza na ameielewa. Sasa kama mkuu wa nchi amesema hivyo, ameongea hotuba ambayo nzuri na inayoeleweka, mimi nisielewe ni nani? Na kuna msemo unasema kwamba asiyesikia la mkuu huvunjwa miguu. Sasa siku ya kesho bodaboda ukaandamane, uvunjwe miguu. Ukishavunjwa miguu pikipiki utaendeshaje? Na hii ndio ajira yetu. Kwa hiyo hakuna bodaboda atakayeandamana siku ya kesho, hakuna bajaji atakayeandamana siku ya kesho. Sisi kesho tarehe 23 tutapiga kazi tu, tunapiga kazi tupate kipato, tuongeze kipato cha nchi. Hakuna kuandamana ili iweje. Kwa hiyo ni wasima dereva kesho kila mmoja amke asubuhi akapige kazi, baada ya kupiga kazi alee familia yake, maisha mengine yaweze kuendelea. Nikapigwe bomu ili nife alafu hii nchi na raha yake yote hii nimwachie nani? Kwa hiyo sisi tutafanya kazi zetu kama kawaida, hatutaandamana. Mabomu hayo wakapigwe tu wengine huko, lakini sio si bodaboda na bajaji.
Kwa majina naitwa Michael Evariste Liganya, ni katibu mkuu wa shirikisho mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni katibu mkuu wa shirikisho Tanzania. Ninawaomba viongozi wa mikoa yote Tanzania, viongozi wa bodaboda na viongozi wa bajaji Katika mikoa yao wakae na bodaboda wote kwa ajili ya kuwaeleza habari za kutoshiriki maandamano. Amani ikivurugika, hatutaweza kufanya kazi, lakini pia kama viongozi tutakuwa tumetengeneza matatizo makubwa. Kwa hiyo maelekezo yangu kwa mikoa yote Tanzania na hususan viongozi wa vyama na bodaboda wote Tanzania, tunaomba tusishiriki maandamano na pia tusishirikiane masuala ya kisiasa. Sisi ni taasisi ambayo tunafanya kazi, taasisi huru kabisa za Kitanzania, na muda mwingi sana tumekuwa tukitumika. Tuwaambie wanasiasa huko tulikotumika sasa inatosha. Tunaomba watu heshimu, na tunaona mara nyingi sana yanapokuwa yanatokea matatizo ya kwao wanawaita bodaboda. Tunasema kwa sasa katika nchi hii bodaboda hatuko tayari kuendelea kukua sehemu ya uvunjifu wa amani katika nchi yetu. Tuko tayari kuendelea kulinda nchi yetu, kulinda amani, lakini pia tunawasihi wananchi wote, masuala ya kisiasa ni masuala ya kukaa mezani kama alivyosema Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niwaombe mabodaboda wote wanaotusikiliza sasa hivi kupitia mkoa wa Dar es Salaam, kama mlivyowasikia viongozi wamezungumza, sisi hatutoshiriki maandamano ya tarehe 23. Zaidi tutaendelea kuilinda nchi yetu, lakini pia tutaendelea kufanya kazi za uzalishaji mali kwa ajili ya kutafuta kipato cha kuishi na familia zetu. Asanteni sana.
Mimi jina langu naitwa Bwana Ali Bakari Mkumbaru. Nashukuru sana ndugu zetu wa habari kuja kunioji ili kuhusu mambo ya nchi yetu ya Tanzania. Sisi hapa Tanzania hasa vita hatutaki, kwa sababu mimi nimeshaona mwaka 64 machafuko yalitokea hapa Tanzania, watu walikufa, majumba yalivunjwa, tukapata hasara, au sio? Sasa hawa watu wa kisiasa lazima tuwaangalie, tusikubali kuyumbishwa yumbishwa. Leo tuandamane, tunaandamania kitu gani? Wao wanataka tufanye maandamano kwa sababu ya maslahi yao ya uongozi, au sio bwana? Kwa hiyo sisi tunasema siasa ya vyama vingi maana yake sio tupigane vita au tugombee uongozi, au sio bwana? Yeye bwana Mbowe kama anataka tuandamane, aanze yeye kwanza kutangulia mbele, kwa sababu yeye watoto wake hawapandi bodaboda. Sisi ndio tunaopanda bodaboda na sisi ndio tunakula ugali mchuzi mate, ugali wa kurumagia. Yeye hali ugali wa kurumagia. Sasa anachotaka kitu gani? Anataka kwenda kwa Yesu juu eh? Kwa hiyo sisi nawaambia Watanzania wote ambao wananiona na wananisikia, tusiumbishwe na watu wa kisiasa. Nchi yetu sisi nzuri, kila tunakokwenda manchi za watu tunasifiwa. Leo wa Sudani wamekimbilia kwetu sisi Tanzania kuja kukaa hapa kwa sababu ya vita. Juzi juzi tumeona wenzetu Kenya wanavyouana. Katika nchi za Afrika, nchi yenye amani ni Tanzania peke yake. Kwa nini tuivunje amani kwa mambo yasiyoeleweka? Nyinyi wakina Mbowe, si mnaenda bungeni, toeni matatizo yenu bungeni, yatasikilizwa. Mlikuwa na matatizo, mlifungiwa vitu, mlifanyiwa kila kitu. Mama akaja kakufungulieni ruksa ili tujenge nchi. Sasa nyinyi mnataka kuanzisha maandamano. Maandamano haya tunatuandamia nini? Manake tukae tuulizane, sio mnatupeleka tu kama mbuzi shingoni kamba nyuma mkwaju. Hatuendi hivyo. Na kuombeni Watanzania wote, msikubali kuyumbishwa na vitu vya kipuuzi puuzi kama hivi. Hawa watu wa kisiasa wakati mwingine wanakuwa kama malaya tu, leo huku, leo huku, kesho huku. Tusikubali kabisa kuyumbishwa, tusikubali kuyumbishwa. Hao wenyewe wa Marekani wanaotuletea hizo siasa zao za mama vingi, wao mbwana waandamani kwao wakapigana vita, ndio kwanza wamekaa wanakula nchi, na sisi tukae tule nchi. Tumetafuta uhuru ili tujipange tuendelee. Tanzania toka tumechukua uhuru mwaka wangapi huu? Hatujaanza hata huo muundombinu, ndio kwanza tunaanza alifu na kidole. Je, tukishaanza vita tutazidi kujirudisha nyuma? Nchi yetu tajiri, nchi ina maji sehemu zote, pembe zote nne tuna maji, tuna Lake Nyasa, tuna Lake Victoria, tuna Deep Sea. Kwa hiyo niliwaomba Watanzania wenzangu masikini kama mimi, tusikubali kuyumbishwa na hawa watu. Yeye mwenyewe Mbowe kwanza anapanda bodaboda kama sisi? Hapandi. Sasa sisi tutakubalia vipi? Kula tunakula, kulala tunalala. Mnataka tukimbie na magodoro barabarani? Wenzetu Kongo si tunawaona huko? Na nyinyi leo mnataka kurudishwa na watu wa Dar. Mtu mmoja azumbue watu wale. Mimi kama ningekuwa ndio kiongozi mkubwa wa nchi ya Tanzania, yule Mbowe mwenyewe kwanza kamata weka ndani, kwa sababu anataka kuvuruga nchi, asitue watu 100 kwa sababu yake mmoja, alafu yeye anachukua watoto wake anakimbilia London.
Alafu anatuangalia katika TV sisi tunavyokufa hapa. Si hatuna hela kukimbia London. Hapa Dar es Salaam mwaka 64 sisi tulitafuta njia ya kupitia. Bora wenzetu waliokuwa Tanga wanavuka tu wanaenda Kenya. Sisi tuko katikati hapa na Dodoma. Tutakimbilia wapi? Au mnataka tufe? Watu waumia hapa, wakina mama, wazee pamoja na watoto. Au sio bwana? Kwa hiyo nilikuombeni Watanzania, kama mnajielewa, mambo ya kipuzipuzi kama haya hatuyataki. Kwanza mimi hata sitaki kije chama chochote kingine, wakae hawa wa CCM tu. Kwani wana ubaya gani? Hamli, hamlali.
Okay.
Au mnataka tulale na viatu mpaka tupate ugonjwa wa fungus? Manake ukatoa vichwa viatu vuu wewe. Pale kasha mbio na magodoro yetu mkononi mpaka lini sasa hayo mambo? Kwa hiyo nilikuombeni Watanzania wote mnaonisikia leo, acheni mambo ya kufatisha watu kama hawa. Hawa watu wengine wa kisiasa wanakuwa kama malaya tu, hawajulikani.
Asante kwa muda wako.